Mimi nitafanya nitakupa kwa sababu sina jinsi. Lakini endapo mimi sina jinsi kwa sababu najua kabisa kitu gani ninachofanya na kitu gani ninacho. Kwa hiyo maana ule muda ukifika akitaka kuniingilia, analetwa mke wake. Kwa hiyo maana mimi ninavyoangalia pale naona kabisa kitendo anachofanyia mwanamke mwenzangu, ije ingekuwa mimi anachonifanyia yule ingekuwaje? Kwa sababu
Kwa hiyo huyu ni dada ambaye alikuwa anakaa Dubai, hatimaye akapata nafasi ya kurudi Tanzania. Tumepata nafasi ya kuonana naye bana, bado ana mengi ya kutusimulia, ni mengi yaliyomsibu huko Dubai alipokuwa, huko kwa Waarabu, huko Uarabuni alikokuwa. Bado anayo mengi sana sana sana. Twende na dada, habari ya saizi?
safi, mambo vipi?
Salama, kwema.
Kwema.
Habari ya majukumu?
Mungu anasaidia, tuko poa.
Naona saizi mabadiliko kila siku. Vipi lakini?
Safi kama unavyoniona.
Ushapata mgeni hapa nchini kwetu au bado vijana hawajaona au unashindia ndani tu siku zote?
Nishinde ndani vipi? Mimi nipo tu mtaani natembea. Mimi si ngwambia kwamba nina mtu wangu. Sasa nitakuwaje na kijana mwingine wakati najua mimi na mtu wangu?
Lakini wabongo si unafahamu vijana wa kibongo bana wajanja janja sana ni au hajui lakini
Hiyo kawaida. Vipo, siwezi kukukatalia.
hawajakusumbua sumbua.
Kusumbua kawaida, si unajua mtu kwenye macho yake kumuona mtu mgeni, mwanaume lazima ashtuke, angalie angalie nini akuchombeze chombeze.
Okay, dada yetu, twende moja kwa moja kwenye mwendelezo wa yale matukio yaliyokutokea kule Uarabuni ulipokuwa. Tuliishia pale mzee mwenye mji, baba mwenye nyumba, alipotaka mali, alipotaka unyumba, alipotaka kufanya jambo lake, lakini bahati mbaya au nzuri ulikuwa una pete ambayo alikupatia mama Hasani. Ile pete ilikusaidia. Tuliishia pale, pete kamleta mke wake halali. Yeye alijua amelala na wewe, kumbe amelala na mke wake halali. Aliondoka ondoka vipi? Na mwanamke yeye aliondoka ondoka vipi?
Kuondoka ule mzee aliondoka, alikuwa kwanza bado hajaondoka, alikuwa bado pale pale eneo la tukio. Mwana, yani ile pete ilichokifanya yule mwanamke, yeye anajua ni mimi. Kwa hiyo ina maana alivyomaliza lile tendo, yule mwanamke amefanya nini? Akawa amepotea. Kwa hiyo nimebaki mimi kama mimi na ule mzee. Kwa hiyo katika kubaki mimi na ule mzee kuna maongezi hapa na pale, unajua aliniambia mimi, aliniahidi zawadi. Akawa ananiongelea au habari ya zawadi sasa kwa sababu umenikubalia ile swala na tumefanya ile tendo. Hakujua kwamba lile tendo amefanya na mke wake. Yeye kwa dhumuni lake kabisa anajua katika akili yake amefanya na mimi. Kwa hiyo kichoendelea basi akavaa nguo zake kwa muda ule akafanya akaondoka. Alivyoondoka mimi nikawa bado na discuss lile swala, huyu mzee hivi kweli ana akili timamu? Unajua unaweza kujua mtu mwingine anavyokuja anajua tu umekuja kijingajinga. Kwa hiyo yule akawa basi akajua mimi nishamaliza shida zangu na yeye kashamaliza shida zake, akaondoka. Kuondoka maisha akawa yanaendelea. Maisha katika kuendelea ikawa ina maana kila inavyofika ile time ya jioni, saa ile ile lazima anyate aje ndani kwangu.
Nikukatishe kidogo. Wakati huo amemaliza tendo la ndoa, amemaliza kufanya mapenzi na wewe, yeye alikuwa katika hali gani na wewe ulikuwa katika hali gani? Yaani inamaanisha wewe ulikuwa uchi kwa sababu unajua, si unajua tena haya mambo, au mlijikuta wote mnavaa nguo kwa wakati mmoja?
Unajua katika mambo yale wa kwanza kukurupuka mwanamume. Kwa hiyo akavaa nguo zake, mimi nilikuwa nashuka. Kwa hiyo mimi nipo kama na night dress yangu ninavyolalia. Yeye ndo alikuwa muchi.
Ko
Basi akavaa nguo zake akaondoka, kwa akaniacha mimi pale, na maana yeye alikuwa kashavua nguo na kashavaa nguo zake ndo anaondoka. Kwa hiyo mimi ameniacha pale kitandani. Kwa hiyo na yeye katika dhumuni lake au ni yake anajua amefanya na mimi. Kwa hiyo mimi siko uchi, nilikuwa na nguo zangu. Kwa hivyo basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo kichoendelea pale, na maana yule baba akawa anazidi kufanya nini? Kunirubuni. Kuniambia ambia mavi zawadi. Lakini sasa mimi nikawa na discuss, nafikiria haya mambo yataisha lini na huyu baba atakuwa nini? Kwa hiyo ina maana anakuwa atanitumia mimi kama mke wake.
Au kama tu ndo mpenzi wake, ina maana kwa kisiri au inakuwaje? Kwa sababu endapo hapa na mwenyewe anafikiria mama mwenye nyumba akija kugundua itakuwaje. Kwa hiyo yeye alikuwa alifikiria hilo swala. Ina maana mimi katika dhumuni langu le baba alikuwa ananifanyia mimi kilichokuwa kinanisaidia pete. Kwa hiyo nilichokuwa nakaa basi maisha yanaendelea. Kwanza kuna siku ambayo tumekaa akanifuata tena. Akaniambia naomba turudie lile swala. Ina maana ikashanigeuza sasa mimi tena ndo mkewe kwa ule muda wa usiku unapofika. Kwa hiyo ina maana ule muda time ikifika, ina maana yule baba anakuja. Kwa hiyo na mimi yeye anachokujua, mimi anachonitendea kile, ina maana anajua kabisa amenigeuza mimi ni mke wake, lakini mimi najua kabisa kwamba mimi nina kitu ambacho kinachonisaidia. Basi kwa hiyo ina maana kila kifika anigeuze mimi ndo mke wake tena, kila muda ukifika mimi ndo mke wake tena, kila muda unavyofika mimi tena ndo mke wake tena. Basi kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea hivyo, ina maana yakawa ananitumia hivyo, lakini mimi ndo kuna pete yangu mwenyewe na unisaidia kupitia yule baba asiniingilie kimwili. Ikawa tunaenda enda, kuna siku akawa ametunga safari, mke wake asafiri. Katika kusafiri, ina maana usiku tulivolala, ina maana ananiambia bwana kuna safari sinahitajika tuende. Nikamuuliza safari gani? Tunataka tutoke nje ya mji. Lakini katika nje ya mji mimi nikiondoka tutawasiliana, kuna kitu nitakuletea. Nikaambia sawa, haina shida. Kweli sasa katika usiku tulivolala, ina maana katika ile siku yake alioniambia kwamba atakuja, hakuja. Akaniacha. Kesho kutwa yake ambaye anamwambia mke wake anasafiri, ina maana mimi akaja na mimi akaniambia kwamba anataka kusafiri. Kwa hiyo kilichofanyika pale, sasa mimi usiku nimelala, lakini sasa katika cha ajabu kilichokuja mimi kunisaidia kwenye ndoto mimi naota ambavyo vile vitu yule baba anavyonitengenezea mimi kuja kunifanyia, ambavyo sivyo vitu vizuri kwa kweli. Kwa sababu yeye anajua kila kitu ambacho mtu anachokipanga moyoni mwake, ina maana anakijua yeye, mimi siwezi kukijua. Kwa hiyo ina maana vile ile pete mimi kila usiku ninavyolala, ile pete ndio inafanya nini? Inanionyesha matukio ya yule mzee. Kwamba bwana mbele itakuja kufanyia 1, 2, 3, 4 kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo siku ambayo mwambia kwamba alokuja kuniambia kwamba mke wake atamsafirisha, kweli akaja akaniambia asubuhi alfajiri yule mama akaja kwangu ambaye ni mke wake. Dada, mimi nimekuita kwamba sisi tutakuwa na safari, tutatoka kidogo nje ya mji, lakini hatutochukua muda wa kurudi. Nikamwambia mama sawa, kwa hiyo mimi nitabaki peke yangu. Akamwambia haina shida, wewe utabaki peke yako, lakini baba atasafiri ataenda mji mwingine, ina maana tutaenda tofauti na mji pamoja na baba. Nikamwambia basi haina shida, kwa sababu mazingira nilikuwa nishayazoea, sikuona nini, sikuwa na haja kusema eti nitakuwa nitaogopa. Kweli baada ya siku mbili tatu wakaandaa safari wakaondoka. Katika kuondoka, cha ajabu na cha kwamba mimi kilichokuja kunishtusha, yule baba akarudi. Ina maana wale washaondoka, lakini yule baba nje ya mji ni kwangu. Na maanisha kwangu sio kwamba kwangu eti nina nyumba, kwangu ni kwake ambapo ninapokaa.
Katisha kidogo. Wakati huo wamejiandaa na safari, tunajua ile ni familia ilikuwa na watoto. Wao watoto walikuwa wapi au na wao walisafiri wote kwa pamoja?
Walisafirishwa nyumba nzima, walisafirishwa nyumba nzima. Na maana familia sio kubwa sana wala si ndogo sana, ni ya kawaida tu. Lakini walisafirishwa kwa sababu ilikuwa huyu mtoto wa shule, ilikuwa likizo. Ilikuwa likizo, ina maana wale ndio wafanya nini, ndio wakafunga safari wakaenda mji mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kilichofanyika pale, yule baba alivyorudi akaniita, akaniambia sikiza mpenzi wangu nikwambie. Mimi nimekuita hapa sasa, nimesafirisha familia ile ili tuzidi mahusiano yetu yaendelee. Sasa mimi nikaambia baba, ina maana umesafirisha familia, ina maana mimi nibaki hapa kama mke. Akaniambia cha ajabu nini? Au kigeni wewe kipi? Na unajua kabisa kwamba mimi na wewe sasa hivi tumeshakuwa kama mtu na mpenzi wake. Yaani sio mtu mpenzi wake. Yaani wewe ushakuwa mke wangu. Ina maana anajimilikisha kwamba mimi ni mke wake. Kwa sababu jinsi ya kukataa sina, sababu na mimi silishamkubalia. Ili mradi bora liende. Na mimi niko sawa, bora liende. Ikawa maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo ina maana kila kifika kipindi ile siku hiyo ambacho leo iko inakuja kuniuma, ina maana vyonaambia katika yale mapenzi tulikuwa tunafanya. Sasa yeye kwa mafikira yake kama ninavyosema, yani wewe Mnavyosema yeye anajua mimi anaingiliana na mimi kimapenzi. Na mimi namuonesha mapenzi sababu najua sio mimi ninachokifanya. Siku ambayo ananiambia hivi, oh basi mimi ninachokiona sasa hivi inabidi katika penzi ulionipa sawa nimefurahikiana nalo, lakini ninachokiomba kitu kimoja. Nikamuuliza kitu gani mpenzi wangu unachokihitaji? Akanambia mimi inabidi sasa huko mimi unapotaka wewe sasa hivi mimi nimeshapachoka. Nahitaji unipe sehemu nyingine. Nikamuuliza sehemu gani? Ina maana wewe mgeni? Nikamwambia mimi sivifahamu. Ah bwana acha masiala. Nikamwambia kweli mimi sivifahamu, naomba uniambie. Basi nitakuonesha hapo hapo. Ina maana aniingilie kinyume na maumbile nilokopo nayo. Basi ikabidi mimi nikamwambia mimi tendo hilo siliwezi. Akaniambia hamna. Kwani huko ulipokuwepo namnipa, kwa nini uweze huko unapotaka wewe kuninyima ushindwe? Mbona vitu vya kawaida? Nikaambia basi haina shida. Mimi nitafanya nitakupa kwa sababu sina jinsi. Lakini endapo mimi sina jinsi kwa sababu najua kabisa kitu gani ninachofanya na kitu gani ninacho. Kwa hiyo maana ule muda ukifika akitaka kuniingilia, analetwa mke wake. Kwa hiyo maana mimi ninavyoangalia pale naona kabisa kitendo anachofanyia mwanamke mwenzangu, ije ingekuwa mimi anachonifanyia yule ingekuwaje? Kwa sababu
Kwa hiyo wewe ulikubali kumpa kumruhusu kabisa afanye kinyume na maumbile.
Sasa unadhani inakuwaje sasa?
Labda ni kwa nini usinge labda mwambia hapana, kwa nini tusiendelee hivi hivi, ukamshauri labda sisi hii kwetu itakuwa ni mbaya zaidi na mimi labda itakuja kuniaffect baadaye. Kwa nini usingempa ushauri kwanza?
Unajua kuna mtu yule, unajua kuna mudi zile zikipanda, mtu anaweza akakufanya chochote. Kwa hiyo ina maana yule baba alikuwa yuko tayari kwa kunifanya chochote. Ina maana sina jinsi, nakuja kuangalia ndani ya nyumba mimi niko peke yangu, sina jinsi. Ningefanya nini? Haina jinsi, inabidi mtu umkubalie.
Kwa hiyo ukashuhudia mwanamke mwenzio anafanywa kinyume na maumbile.
Nashuhudia kwa sababu mimi sinaona. Kwa sababu kila jambo analonifanyia analofanya kwa mwanamke wake mimi naona. Wewe unadhani anapofanya kwa mwanamke mwenzangu vile mimi nashuhudia kabisa naona. Je, ingekuwa mimi? Ndo nasema mimi pale ndo ningekuwa mimi pale. Unadhani ingekuwa? Yaani ndo kikweke. Unajua pete ya muujiza ni kubwa.
Basi kwa hiyo akamfanya mke wake ili hali hajawahi kumfanya kabisa kinyume na maumbile, au ni mchezo ambao tayari walikuwa walishawahi kufanya? Kwa hiyo jinsi ulivyomuona kuna ugumu wote aliopata, kwa sababu mwanzo inakuwaga ngumu kwa kweli.
Mimi kwa mtazamo wangu, sababu huwezi ukajua kabisa moja kwa moja kwamba mtu analalaje na mke wake. Lakini mimi naona hivi vitendo anatufanyia sisi labda ni wasichana wa kazi. Kwa nia kufuata hivyo ina maana anatufanyia hivyo, mimi naona tu ni sisi wasichana. Sidhani kama mtu anaweza akamfanyia mke wake hivyo. Sijui kama kweli mtu ataweza kumfanyia mke wake hivyo halali kabisa ndani. Kama michezo hiyo anayo, basi kwa sisi wasichana tunaenda kutafuta maisha. Siwezi kuamini moja kwa moja kwamba eti mwanaume kabisa alokamilika mke wake alomtolea mahali alomuoa akamfanyia kwa kitendo. Sidhani kwa kweli.
Ni watu ambao walikuwa na wameaga wanaenda likizo. Pete kamvuta mwanamke kamrudisha nyumbani, lakini kule alipo hiyo pete inambakisha kivuli kwamba hata watoto wanaona mama huyu hapa, au inakuwaje? Labda uhalisia, maana mimi bado picha siipati vizuri.
Yaani kinachofanyika pale, kule anaachwa kivuli, huku anakuja mke wake kama mke wake.
Halali kabisa,
Halali kabisa ni mke wake.
sio kwamba huku kinakuja kivuli ili kiweze kumridhisha kwa muda aweze kukaa sawa.
Amna, kwa sababu kitendo kile anamfanya mke wake, kule anaachwa kivuli, huku anakuja mke wake, anatumia mke wake. Kwa sababu ndio hivyo, sababu wewe kwa sababu unajua mtu mwingine anapotoka kwao, ina maana kama mfano yeye kashaniamulia mimi kunifanyia unyama. Ina maana kweli unyama ule alikuwa anaufanya yeye, ina maana ingekopa kabisa kwa mimi, ina maana ingekuwaje? Lazima mfanye mke wake.
Kwa hiyo na mlivyomaliza, sisi tunashumu wewe ndio uliofanya naye mapenzi kinyume na maumbile. Mlivyomaliza sasa pale, yeye ulimuona vipi? Yeye alikuona vipi?
Mimi yeye kama yeye ameniona mimi kama mimi.
ndo amefanya na mimi. Lakini kufanya na mimi ile pete kinachofanya au kinachonifanyisha kinachonionyesha, ina maana mimi nakaa kando. Nakaa kando. Yani ile pete ni kama ina jitu fulani hivi lila miujiza na linatisha. Ina maana anavyotaka anafanya kama kuniayusha na kumtoa na kumweka sawa. Unajua vitu vya muujiza vinavyokuwa.
Kwa hiyo akasema maneno gani? Labda asante, nimeenjoy, nimeburudika kwa labda patamu nini. Kuna maneno yote ambayo labda aliyasifia ambayo kidogo alikutia moyo.
Hivi unajua kwenye mapenzi mtu anavyotaka kukurubuni, anakurubuni kwa maneno ambayo yale yanayotoka kwenye kinywa chake. Oh baby nakupenda, asante kwa kuchonifanyia, mimi nakupenda sana, ndio maana yani vitu vingi unajua vya mahaba mahaba vile vya ndani, hata mimi mwenyewe naridhika kabisa, unajua kabisa kweli mpenzi wangu hapa kitu nilichomfanyia ni kizuri. Kwa ina maana ndio hivyo, ina maana yeye alikuwa ananibembeleza kabisa, mpenzi wangu asante, umenipa vitu vizuri, navipenda, yani nasikia raha, natamani kila, yani natamani hata mke wangu asirudi, tuwe pamoja mimi na wewe. Yani kiasi anachonibembeleza, yani unajua na mabembelezo. Anakubembeleza na anakubembeleza anakubembeleza. Yaani unajikuta hata kama wewe mwenyewe uko pembeni unasikia kabisa kwamba huyu mzee ana mahaba kupita kiasi, kumbe ni mshenzi balaa.
Na wewe sasa ni majibu gani uliompatia? Kwa sababu tunashumu wewe ndio uliotoa kinyume na maumbile, yani kwa Mpalange, yani nadhani unafahamu. Majibu gani ambayo labda wewe ulimjibu ya kumtia moyo au ulimjibu majibu ya kumkatisha tamaa?
Sijamkatisha tamaa. Nilimwambia darling, asante kwa kunisifia, asante kwa kunihendo, asante kwa kunipa mahaba mazuri sijawahi kupata na sijawahi kuyasikia, na ndio kwanza kama umeniongeza utamu.
Kwa na wewe ukazidi kumtia moyo zaidi.
Nimezidi kumtia moyo kwa sababu kile kitendo anifanyii mimi, nitakosaje kumpa moyo? Kwa sababu kile kitendo sifanyi mimi, na mimi nampa maneno matamu, nambembeleza.
Na jinsi alivyomfanyia mke wake kiuhalisia ni kweli alimfanyia, lakini si atakuwa alimharibu zaidi.
Hiyo atajua yeye.
Na jinsi hii hali ilivyokuwa kule mwanamke aliko, baadaye anashtuka anaona kama vile mbona kuna mabadiliko yote, au yeye mwanamke hatakuwa na uwezo wa kuhisi chochote.
Kama mtindo huo labda alikopo na mume wake anamfanyia, hawezi kuhisi chochote kibaya.
Ila kama ndo mara ya kwanza
Kama mara ya kwanza maumivu kwa mke wake, atakuwa na hisi.
atakuwa na hisi, ila atakuwa anashindwa kujua kuwa ni nani kanifanyia hivi.
Hawezi kujua kwa sababu anajijua yuko tofauti, kwa sababu analala peke yake na wanaye jinsi kama alivyosafiri. Ila kama kweli ni anamuingilia, amemuingilia, ina maana lazima asikie maumivu. Na lazima yeye mwenyewe ajiulize ili tatizo nasikia maumivu hivi. Je, limetokea wapi? Kwa sababu nimelala mimi niko na wanangu. Yeye mwenyewe anajiuliza, lazima ajiulize. Ina maana umetendewa kitendo hicho, utakosa kujiuliza? Lazima ujiulize, ina maana yule mama atakuwa anajiuliza.
Bana mtazamaji, dada yetu hapa katusimulia namna alivyoruka vihunzi bana, namna alivyoruka mitego. Huu mtego ulikuwa ni mtego mkubwa sana na ni mtego mbaya sana. Mtego wa kutoka kwa Mpalange bana, mtego wa kufanywa kinyume na maumbile ni mtego mmoja mbaya sana, lakini aliukwepa pia. Anakuambia ni pete ya maajabu, ni pete iliyomfanyia, imemtendea mema kwa kweli. Saizi yupo salama. Sasa dada, tunaweza tukaiona hiyo pete?
Unaweza ukaiona.
Bana mtazamaji, panapo majaliwa sisi tutakuja tutaiona hiyo pete, na tukishaiona hiyo pete tutaonesha. Dada, labda nikuulize swali tu la mwisho. Hiyo pete tukishaiona tunaruhusiwa kuwaonesha watazamaji?
Inawezekana ikaonyeshwa vile kwa mujibu, mkija ndo tutajua.
Bana mtazamaji, sisi tutaomba ruhusa kwa hawa, kwa sababu Mama Hasani ni mwanafamilia, ni mama yetu, rafiki yetu, ana mambo yake mengi makubwa sana ambayo ameyafanya. Sidhani kama kitu kidogo kama hicho pete tutashindwa kukiona. Tutapambana, hiyo pete mtaiona. Ni pete ya maajabu, ni pete ya miujiza. Lakini pete si ipo hapa hapa Bongo.
Nimerudi nayo sasa, nitahitaji kule wakati ile ndio kidhibiti changu.
Asante. Panapo majaliwa mtaiona. Na
Ile pete ikawa inanionyesha ishara mambo yajayo ya ule baba ataonifanyia. Atakuwa ananyanyasa, yani vitu vingi atakuwa ananyanyasa, atakuwa yani atanifukuza pale nyumbani, Ataninyanyasa kwa mambo mengi, atakuja ataniletea mbwa. Yani pete ilikuwa inanionyesha mambo kama hayo ambayo yajayo yananiotesha yatakuja kutokea.